Ni taswira katika hospitali ya Nakuru Level 5. Akiwa na uchungu mwingi, Esther Nekesa Nyongesa bado hajafahamu kwamba mwanawe wa miezi 6 ameaga. Kwa mshtuko, anaeleza yaliyomkumba katika ajali hiyo ya saa 9 asubuhi.
Tulikuwa tuna travel kutoka Kitale. Sasa wakati tulikuja, hata mimi sikuelewa venye ajali ilitokea. Mimi niliona tu watu wanapiga nduru, pia nami napiga nduru. Sasa hata sielewi kulikuwaje, ndio tukaumia.
Nekesa, mwanamke wa miaka 21, alikuwa akisafiri kutoka Kitale kuelekea Nairobi na wanawe wawili akiwemo wa miezi 6 na wa miaka 6 ambaye yuko katika hali mahututi. Anasema alikuwa na matamanio ya kukutana na mumewe katika maeneo ya Pipeline, kaunti ya Nairobi.
Nilikuwa na watoto wawili, msichana pia naye aliumia, mdogo hata sijui ako wapi, sijamuona. Sasa sijui ako ama alienda. Juu mwenye alikuwa amembeba yeye alikufa.
Manusura watatu wanazidi kupokea matibabu katika hospitali ya Nakuru PGH. Daktari James Waweru ni msimamizi mkuu wa hospitali hii.
Kati ya hawa kuna mtoto mmoja aliyegongwa kichwa, ni 6 years old. Huyo ndiye ako a bit serious but he is coming up. Huyo mwingine ni mama wa 21 years amevunjika miguu lakini ako stable. Na kuna mwanaume wa about 40, 41 years mwenye aligongwa kichwa anapata nafuu. So they are essentially wako out of danger.
Kamanda wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi amesema maafisa wa polisi wanamsaka dereva wa lori lililohusika katika ajali hiyo ambaye alitoweka.
The lorry driver actually moved from his lane to this other lane of the matatu, the opposite lane. So most likely the early morning drizzle would have been the cause, but we are yet to ascertain because actually the driver also disappeared immediately after the accident.
Madereva wameombwa kuwa waangalifu zaidi huku msimu wa Krismasi ukikaribia na pia wakati ambapo mvua inanyesha kwa wingi ikiwaweka katika hatari ya kusababisha ajali.
The law enforcers, traffic, wakuwe makini sana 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 kuangalia ile gari inaenda kwa barabara, is it road worthy? Kwa sababu hatuwezi endelea kupoteza maisha kila siku kila siku. Hii barabara yetu kutoka Nakuru kuelekea kutoka Naivasha all the way kwenda mpaka pale Chapchangwani pale, tunapoteza watu karibu kila siku, na si namba ya mtu mmoja, ni watu wengi tunapoteza.
Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.